Aroma Of Zanzibar leo nawaletea mapishi ya Kihindi ya chicken sukha, yani kuku mkavu. Na kwa kuku huyo tutatumia nazi ilokunwa fresh, lakini yangu mimi ni frozen, lakini pia ni fresh. Kwa hivyo kisha kuitoa barafu inakuwa kama hivi, yani ni nazi ya kawaida, na nimetumia kikombe kimoja kwa resipi hii. Kwa hivyo hapa tuta roast nazi yetu. Hakikisha kwenye pan yako utaweka moto usiwe mkali, uwe wa kiasi. Na pia nimetia pilipili nyekundu kavu kiasi 10. Hakikisha uzitoe mbegu ili zisiwashe sana. Mimi nimetoa 7 na nimeweka 3 na mbegu, na pia bado ilikuwa inawasha. Na kama mnavyoona pia nimetia na kitunguu thom kiasi chembe 5. Tuta roast mpaka upate rangi ya brown kama hivi au zaidi. Na ningependa pia na kitunguu thom kingekuwa roasted, lakini haikutokea. Kimaliza hapo utatia kwenye blender lako au food processor. Na Wahindi wenyewe mablender yao mazuri yanakuwa haihitaji maji, kwa sababu hili pishi ni kavu, kwa sababu tutajitahidi tusitie maji sana tutakavyoweza. Kimaliza hapo nita roast bizari zangu ambazo zote natumia nzima, pilipili manga kiasi 15 na chembe za vijiti vya mdalasini na karafuu kiasi 3, na hizo ni mbegu za unga za giligilani na pia bizari nzima, zote nimetumia kijiko kimoja kikubwa. Kwa hivyo utaziroast hapo kiasi dakika 3 au 4 mpaka unahisi harufu zake zimejitokeza, lakini usiunguze. Kimaliza hapo pia nimezitia kwenye processor yetu. Alafu hapo nimetumia vijiko viwili vidogo vya samli, na nimetumia kitunguu cha maji kikubwa nimekikata nusu, ambacho kimenipa kiasi kikombe kimoja. Tutakaanga kidogo mpaka ianze kubadilika rangi. Kisha kubadilika rangi kama hivi, tutatia viungo vyetu vote hivi kwenye ile food processor. Halafu utasaga. Kama unatumia blender itakubidi uongeze maji, kwa sababu blender haisagi vitu vikavu. Itabidi upike masala yako kwa muda mrefu ili ikauke. Na mimi hapo nimetumia kiasi kikombe kimoja cha maji. Na hii masala inatakiwa iwe nzuri nzito, yani smooth, isiwe na madonge donge, lakini food processor yangu haiwezi kusaga zaidi ya hapo. Kwa hivyo na mimi nitaendelea hivyo hivyo. Na hapo kwenye sufuria langu chungu natumia samli kiasi vijiko viwili vikubwa. Alafu nimetumia na kitunguu thom na tangawizi mbichi zilizosagwa kijiko kimoja kikubwa. Na hii imetoa harufu nzuri sana, yani samli na mchanganyiko wa tangawizi mbichi na kitunguu thom. Unahisi hasa pishi lako, chakula chako kitakuwa kizuri kwa harufu ilivyokuwa nzuri namna hii. Alafu takaanga hapo, moto uwe kiasi, usiunguze, kiasi dakika 2-3. Na nimetumia kuku mmoja, yani pound na zaidi kidogo, yani kiasi grams 500, ambaye nilikuwa nimefanya supu, nitakuonyesheni baadaye inshallah. Na kuku ndo nimemkata, nimemtia hum, nampikia pishi hili. Na pishi hili ni rahisi sana kwa sababu halihitaji, yani ni kitu cha mara moja wenyewe wanasema, kwa sababu huhitaji kuku kumroweka. Kwa hivyo utamkanga kanga kidogo tu hapo kiasi dakika 2-3 hivi, sio lazima abadilike rangi. Tukimaliza hapo tutatia ule mchanganyiko wetu wa nazi na kila kitu. Utachanganya vizuri. Hakikisha kuku wako amepata nazi kila sehemu. Alafu akianza kuchemka kidogo tu, utapunguza moto, utafunika, utapika kiasi dakika 10 hivi. Usisahau kutia chumvi pia. Kwa hivyo baada ya dakika 10 kuku wetu alikuwa kama hivi kwenye moto mdogo mdogo. Alafu utakoroga, unaona kashaanza kukauka. Anatakiwa awe mkavu, lakini kama unapenda rojo rojo kama hivi unaweza yani kama kuku kishaiva unaweza ukamwepua.
Baada hapo mimi nimempika tena dakika 10 zaidi apate kuiva vizuri na rojo likauke kidogo. Kwa hivyo baada ya dakika 10 kuku wetu tayari shamzimia moto na tapamba pamba kidogo. Natia majani ya giligilani, kotmiri yani, na vitunguu vilokaangwa. Na kuku huyu unaweza kumlia chochote kama chapati au naan au wali wa jira. Mimi nimelia wali wa spinach ambao inshallah kimaliza video hii nitakuleteni na recipe hiyo. Na asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, mtakuta viungo na vipimo vote kwenye description box hapo chini.